Hello guys, karibu tena. Kwenye hii video tuzungumze kuhusu dalili za UTI ama kwa kirefu tunaita urinary tract infections, ni maambukizi katika mfumo wa mkojo. Mfumo wa mkojo umegawanyika katika sehemu kubwa mbili. Tuna sehemu ya juu ama upper tract, lakini pia tuna sehemu ya chini ambayo ni lower tract. Sehemu zote mbili sasa zikapata maambukizi. Tunapozungumzia upper tract, maana yake ni inahusisha ni figo, na lower part ya urinary tract inahusisha kibofu na mirija inayoingia na kutoka kwenye kibofu. Hivyo maeneo yote haya mawili yanaweza yakaathirika na hawa bakteria ambao wanasababisha tatizo la UTI. Kwa hivyo maeneo yote mawili yanaweza yakaathirika, lakini dalili nyingi zinakuwa zinafanana, ingawa kuna baadhi ya dalili zinakuwa ni very specific kwa maambukizi ya sehemu ya chini ya mfumo wa mkojo, na kuna dalili nyingine zinakuwa ni very specific kwa maambukizi ya juu ya sehemu ya mfumo wa mkojo. Kwa hivyo tukianza na dalili ambazo zinaashiria kwamba una maambukizi ya UTI sehemu ya chini ya mkojo, kwa maana kwamba kibofu chako na mirija inayoingiza na kutoa mkojo ipo katika changamoto, dalili zake ni kama ifuatavyo. Dalili ya kwanza ni maumivu wakati wa kukojoa, na yanakuwa ni ya kufanana kama na moto vile, kama moto vile. Lakini pia kunakuwa na kuongezeka haja ya kukojoa ama kuongezeka ile frequency, hali ya kwenda chooni kutoa haja ndogo mara kwa mara. Yaani unakuwa unapata ile unataka kukojoa kila mara, kila mara mkojo unahisi kama umekubana, na sometimes unaweza ukaenda mkojo ukatoka ama usitoke. Na katika mazingira yote aina mbili unaweza ukapata maumivu. Dalili nyingine ni mkojo kuwa na harufu kali. Mkojo unakuwa na harufu kali sana, na unaweza ukawa na muonekano wa mawingu. Kama hizi changamoto ama dalili zinajionyesha, basi ni ishara mojawapo kwamba tayari una maambukizi ya UTI. Dalili nyingine ni kuwepo kwa damu katika mkojo. Damu ambayo inazungumziwa hapa inaweza ikaonekana kwa macho ama isionekane kwa macho. Sometimes ile damu inaweza ikawa inaonekana mpaka utakapotumia microscope labda, lakini kama itakuwa ni nyingi ama tatizo itakuwa tayari ishakuwa kubwa kiasi fulani, unaweza ukaona ile damu kwa macho, yani rangi yako ya mkojo ikawa na ile rangi ya damu, ni kitu cha kawaida. Kwa hivyo hizi ni dalili ambazo zinaashiria kwamba sehemu ya chini ya mfumo wa mkojo wako tayari ina maambukizi ya UTI, ingawa sio kwamba ni dalili ambazo zitakupa 100% kwamba sure kwamba una maambukizi. Lakini pia kuna dalili nyingine ambazo zinaweza zikajitokeza ikiwa maambukizi ya UTI tayari yashafika sehemu ya juu, kwa maana ya kwamba yameshafika kwenye kibofu, kwenye figo. Kama maambukizi ya UTI tayari yameshafika kwenye figo na maeneo ya jirani na figo, unaweza ukapata dalili zote ambazo tumezitaja, jumlisha dalili zifuatazo. Kutakuwa na maumivu ya mgongo hasa ya upande mmoja, na yanakuwa ni ya sehemu moja, hayatembei. Na huu upande ambao unashambuliwa na ya maumivu ni ule upande ambao uko sawasawa kabisa na ambapo na sehemu ambako figo zinapatikana. Kwa hivyo inakuwa ni maumivu ya mgongo zaidi. Lakini pia unakuwa na ile homa za vipindi za mara kwa mara. Hii inaonyesha kwamba tayari una infection, una bakteria tayari wamo kwenye damu. Homa za mara kwa mara zinazoambatana na jasho, lakini pia kutetemeka mwili. Vile vile kama unapata changamoto ya kichefuchefu na kutapika, hii mara nyingi inakuwa ni ishara kwamba una changamoto ya maambukizi katika mwili wako. Sasa kama utakuwa unapata hizi dalili nyingine ambazo tayari ushazitaja, jumlisha hizi dalili ninazokuambia, maana yake kuna uwezekano mkubwa sana tatizo linalokusumbua ni UTI. Lakini pia dalili nyingine ni mwili kuchoka, yani kuwa na uchovu wa jumla wa mwili. Unaweza ukaamka haupati dalili nyingi, lakini miongoni mwa dalili ambazo unazipata labda unachoka sana mwili wako bila sababu, unaenda kukojoa, muonekano wa mkojo wako huuelewi, unakuwa na harufu kali. Lakini sometimes unaweza kuwa unapata maumivu kwa vipindi, basi ni ishara kwamba kuna shida katika mfumo wa mkojo. Na hii changamoto mara nyingi hizi dalili zinajionyesha kwa watu ambao ni kati ya miaka 20 mpaka miaka 45. Kunaweza kukawa na ongezeko la dalili kulingana na umri wa mtu. Mfano, kwa watu ambao umri wao ni kuanzia miaka 45 na kuendelea, kuna dalili sasa zikajionyesha za tofauti sana na unaweza usizifikirie, lakini ni sehemu ya dalili ambazo zinaambatana na matatizo ya UTI.
Dalili hizo ni kama vile mtu kupoteza kumbukumbu na kuchanganyikiwa, lakini pia kuona ile mauzauza, unaona zile hallucination. Inaweza ikawa ni miongoni mwa dalili ambazo zinaashiria kwamba una UTI, hasa kwa wale watu wazima. Lakini pia kwa watoto inaweza ikawa ni challenge kumgundua, lakini kuna dalili ambazo pia zinaweza zikaambatana na ambazo zinaashiria kwamba tayari mtoto ameathiriwa na hawa bakteria ambao wanashambulia urinary tract. Mfano, mtoto anakuwa na homa, anashindwa ile michezo yao ya kila siku, kwa sababu ni kawaida sana kwa mtoto kuwa kucheza, kutembea, kufanya hiki kwa siku, anakuwa yuko busy sana, heka heka zinakuwa nyingi sana. Lakini kama unakuta ghafla tu mtoto wako heka heka zinapungua, anakuwa anapata homa zisizo na maana, lakini pia ulaji wake unakuwa hafifu au unabadilika, ni ishara kwamba kuna kitu hakiko sawa. Na miongoni mwa matatizo ambayo yanaweza yakasababisha hizo dalili ni matatizo ya UTI. UTI inasababishwa na bakteria na ni ugonjwa ambao unaweza ukasambaa kwa njia ya ngono. Unaweza ukasambaa kwa njia ya ngono. Kwa hivyo unapofanya ngono zembe na mtu ambaye tayari ana matatizo ya UTI, especially yale matatizo sugu ya UTI, unajiweka katika riski ya kupata matatizo ya UTI. Lakini pia unaweza ukawa tayari una UTI, ukafanya seksi na ukapata maambukizi mapya ya UTI. Kwa hiyo unakuwa unapata maambukizi mapya. Kwa hata zile changamoto za matibabu za UTI inaweza ikawa ni shida sana kukabiliana na hili tatizo, kwa sababu aidha unatumia dawa ambazo sio sahihi, ama unatumia dozi sio sahihi, ama unapata maambukizi mapya mara kwa mara. Kwa hiyo hata dawa unazokuwa unatumia zinakuwa na challenge katika kuhakikisha kwamba changamoto yako inaisha kabisa. Mbali na UTI kuna baadhi ya maradhi pia yanaweza yakaonyesha dalili kama hizi. Kwa hivyo ukipata hizi dalili haimaanishi kwamba tayari una UTI. No, ni vizuri ukaenda hospitalini kucheki ili kuwa na uhakika. Baadhi ya magonjwa kama PID na magonjwa mengi sana ya zinaa, hasa yale yanayosababishwa na bakteria wa Chlamydia ama gonorrhea, lakini pia virusi wa herpes, wote wanaweza wakaonyesha dalili hizi hapa. Candida pia au maambukizi ya bakteria kwenye uke, mfano vaginosis pia inaweza ikasababisha dalili ambazo zinafanana na hizi ambazo tumezitaja. Kwa hivyo jambo la msingi unapopata hizi dalili, nenda hospitalini kabla ya kunywa dawa, kwa sababu unapokunywa dawa bila kujua unaumwa nini, unaweka mazingira ya kutengeneza usugu wa dawa, na usugu wa dawa ni chanzo nambari moja cha matatizo sugu. Usugu wa dawa unasababisha magonjwa yasitibiwe katika hali ya kawaida, na kwa sababu hatuna kawaida ya kwenda hospitalini kucheki afya zetu, tatizo hii changamoto ya kutumia dawa mara kwa mara bila kujua unaumwa nini inatengeneza usugu kwa magonjwa mengi sana. Nafikia kipindi sasa kila dawa unayotumia inagoma kufanya kazi, matokeo yake unaanza kuingia gharama kubwa sana na kuanza kulaumu kwamba nimetapeliwa, nimefanya nini. Kumbe hatuna kawaida ya kucheki afya zetu na kuwa na uhakika ni kitu gani kinakusibu kwa wakati fulani. Hope utakuwa umeenjoy somo mpaka wakati mwingine. Bye bye.